Hivi ile jina amlisikii tena hilo jina.
Unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini?
Ana kitu. Yaani ukimwangalia tu ana kitu.
Mali.
Yule mtu ana mapafu ya mbweha. Tofauti na hawa viungo wengine mapafu yao sijui ya naniu ya konokono na nini. Yule ana mapafu ya mbweha, yuko vizuri, yuko fiti. Ndani pale akikaa lazima avuruge vuruge. Kwa hiyo bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma naye balaa lake unalijua. Kwa hiyo ukiangalia Simba tamu sasa hivi tuna nani tu, kama inawezekana viongozi wetu watuambie wanani waombe tu TFF tarehe 29 mbali na wana Simba tunahitaji kucheza. Kile kipolo cha Mtibwa basi kisogezwe kabisa hapa, tukimalize kama tarehe 20, 21 tukimalize kabisa ili tukae sasa tujiandae kule. Kukaa bila kucheza ujue mtihani. Kile kipolo kije tukimalize kabisa.
Unahisi kikosi kina nguvu bado ukimili mchezo mmoja kabla ya kuingia katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa?
Tuna kikosi kipana, ndio maana wakati mwingine unaona watatu wanaingia kwa pamoja, unawaona wengine wawili wanaingia kwa pamoja. Ile ni kwa ajili ya upana wa kikosi. Ndio maana unaona rotation inabadilika, leo anacheza hawa, kesho hawa, kesho kutwa hawa. Hii yote ni kujipanga kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri, kuweka energy kwenda kufanya vizuri. Baba Karasa ushamuona we kwenye mechi hizi? Hukumuona? Umemuona sasa hivi?
Leo.
Leo umemuona. Ile Somba Onana kwa taabu ulikuwa umemuona ile mechi kaingia mwishoni kabisa. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji huyu ana nini? Mechi iliyoisha Baba Esther hukumuona, si ndio? Au kumuona alikuwa Israeli Mwenda na aliwapeleka peleka kweli, aliwafungasha. Si ulikuwa unaona kule ng'ambo ile kule kipindi cha kwanza anavyoondoka, na yeye ndo nadhani alisababisha, sio? Sasa si ndo
Au na nyinyi ndio mnasema kwamba mnawachanganya wapinzani wenu hata wakituma masusu hawaelewi.
sisi hatuna haja, sisi wanatujua, sio wanatuogopa tokea huko hapo wanatuogopa.
Wanawafahamu.
Mohamed Arkani ikiwa ile draw anaswaligi la kamili sunna ili mradi asipangiwe na Simba, lakini wapi ya Mungu mengi. Sasa unajua tunampunyua punyua sasa hivi, sasa ndo muda wa kumkafiri na mechi tutaimaliza kwa Mkapa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote, najua Simba burudani Arusha sasa hizi washajipanga kwa ajili ya kuja, watu wote washajipanga. Kwa hiyo niwaambie nani Mwanza, Rock City Mwanza, lakini wakali wa Mafinga, Dodoma mji mkuu, wote wajipange kabisa na watu wawekee nauli rafiki ili mradi waje.
MZARAMO, wapinzani wenu wanasema nyinyi mwaka robo tu, hamna chochote mnachoenda kufanya kwenye robo finali.
Haya, mwaka kundi wao kwa kuwa wameingia miaka 26 iliyopita, maana walikuwa mwaka kundi miaka 26 walikuwa wao mwaka kundi, wakifika kwenye kundi wanaondoka. Hiyo robo hawaifikii hiyo. Ile robo ile wanayoisema walikuwa haifikii. Ndio maana mimi nikaja na tenzi yangu. Ngedere sio kwamba alikuwa haitaki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Birika wapi, mkaa wapi? Sasa Ngedere kashaipata chai, kashafika robo finali, lakini anaunyaunya. Si umewaona viongozi wao wanatetemeka, huyu hadi kocha anatetemeka. Kule ndio robo finali, wakisikia mwaka robo lazima upangiwe na mkubwa. Sasa hiyo kukaa kulialia kusema huyu wetu mkubwa sana haiwezekani. Sisi tumepangiwa na mtu namba moja. Namba moja. Sasa wewe unapangiwa na kibonde unalalamika. Si hatulalamikegi. Sisi tumepangiwa na namba 2 Wydad. Umeona kaenda kututoa kwa penati. Al Ahly mashindano ya African Football League. Umeona hapa 2-0 kachomoa Magharibi, kule kwao moja tumetangulia dakika 80 kachomoa. Kwa hiyo sisi tunawaweza, wao wenyewe hawahitaji hii. Sasa hii tunakuja kumaliza finishing tunaifanya kabisa kwa Mkapa. Tukishamaliza kwa Mkapa sasa tunaenda kwao kule kwenda kusamalize tu hatua ya mwisho ili mradi Simba tuingie hapo.
Kule mnaenda kushangaa majengo tu yale.
Na wakati huu nakwambia tukishamtoa yule ngoma fainali hiyo.
Na wenzenu labda wanaweza katoboa.
Kama wanaweza waweze, maana kule ukiangalia kuna mtu anaitwa Samson Dao, lakini Mokwena wanapiga mashuti kama risasi. Sasa yule Diarra sijui ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ina maana mimi wala haina shida kama wanatoboa na watoboe, si wanapacome na Otuhula, basi watoboe.